Kusanya taka kutoka sehemu nyingine zote inaletwa hapa. Baada ya siku mbili tatu inaondolewa, inajazwa tena. Tena sahihi kidogo, zingine ile inafura na inakuwa juu sana. Kwa hivyo
Wakazi wa Liwatoni eneo la Ganjoni hapa Mombasa wameonyesha kutoridhishwa na hatua ya taka kutoka maeneo mbalimbali kukusanyiwa Liwatoni karibu na msikiti wa Masjid Liwatoni kabla ya kuondolewa polepole. Wakiongozwa na Sheikh Hassan Omar, wakazi hawa wanadai taka hizi zimevutia vikundi vya vijana hatari wanaotishia usalama wao haswa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
machokora wengi wameletwa hapa Liwatoni. Kuna msikiti ambayo wanasali watu wengi, kuna shule inaitwa Al Khair, kuna watoto zaidi ya 900. Shule ya Sikadat iko hapa, na hii ni njia ya watu kwenda msikitini. Sasa imekuwa hatari kwa usalama ya wake zetu, usalama wa watoto wetu, watoto ambao wanarauka kwenda shule. Imekuwa hatari kwa ajili ya hawa machokora. Kwa ajili hiyo hata usiku kutembea imekuwa shida. Watu wa Liwatoni ni kama wako kafyu. Hii barabara usiku inakuwa giza sana, na kumi ya misho ya Ramadhani inaanza hivi karibuni. Sasa wake zetu pengine wanataka kuja usiku tahajjud saa 8 au saa 8:30, na watapita hii barabara ya chokora na ni giza, hakuna taa. Kwa hivyo hiyo si haki. Kusema kweli, sisi kama walipaji ushuru ni haki yetu kupewa service ambayo tunahitaji.
Watoto wetu wa mtaa wanapita njia hii, sangine wanasumbuliwa na machokora. Na hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatoka majumbani wamevaa nguo sawasawa, uchafu imetupika kila mahali, wanaenda.
Wakazi hawa sasa wanatishia kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kuelekea mahakamani iwepo wanaohusika hawatasitisha shughuli hii na kutafuta mahali mbadala pa kukusanya taka hizi.
Sasa Liwatoni imekuwa kama kibarani ya zamani, na tumeona na tumevumilia siku nyingi, mpaka hivi sasa imekuwa hatuwezi kuvumilia tena.
Wakazi wa Liwatoni tutashirikiana pamoja, tutaendelea kufanya hivi, na kama hawakusikia sisi tutapeleka kotini inshallah. Tushajaribu kuzungumza nao, tuliwajulisha, na waheshimiwa wabunge wote wanapita hapa, waheshimiwa wote wanapita njia hii barabara, wanaona hii takataka.
Licha ya hayo, harufu mbaya kutokana na taka hizi pia inaathiri biashara ndogondogo zinazofanyika karibu na eneo hilo, huku harufu hiyo ikiwakera Waislamu wakati wa kufungua muadhini wa magharibi.
Ya hapa sote tunapata harufu. Haya. Na kama unavyoona hapa family ambayo iko hapa tayari ni madhara kwetu. Ni madhara.
Nikiripotia runinga Shifaa kutoka eneo la Ganjoni, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau.